Maisha na Afya wiki hii tunaangazia juhudi za kukabiliana na magonjwa ya moyo na mishipa. Wataalam nchini Mali wanaangazia manufaa ya akili bandia AI ili kukabili maradhi ya moyo nchini humo. Je, umesikia kuhusu dextrocardia? Tutakuwa na zaidi juu ya matatizo ya moyo ambayo siyo ya kawaida. Na Brazil imezindua kampeni kubwa ya chanjo dhidi ya homa ya dengue. Ujambo na karibu. Jina langu ni Hubbah Abdi. Ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mshipa pembeni, kiharusi na aota ni aina nne kuu za magonjwa ya moyo na mishipa. Zaidi ya watu milioni 17 hupoteza maisha yao kutokana na magonjwa ya moyo au mishipa ya damu kila mwaka. Kulingana na hali ya afya duniani, wataalamu wanasema kuanzia kutambuliwa hadi matibabu, akili bandia inachukua jukumu muhimu zaidi katika kusaidia wataalamu wa matibabu kuelewa na kudhibiti magonjwa ya moyo na mishipa ambayo ndiyo sababu kuu ya vifo ulimwenguni. Tunaanzia Mali ambapo wataalamu wa magonjwa ya moyo wanajiandaa kikamilifu kuanza kufanya majaribio ya AI katika kudhibiti ugonjwa wa moyo. Mohamed Danuko anasimulia na BMJ anasoma taarifa yake.
Mjini Bamako, hospitali ya chuo kikuu cha Luxembourg ni kiini kwa matibabu ya ugonjwa wa moyo. Mamia ya upasuaji unafanyika kila mwaka katika kituo cha Andre Festok, na Daktari Mudibo Dombia, mkuu wa idara ya upasuaji, anakiri kwamba Mali iko nyuma katika kuingia kwenye artificial intelligence kwa matibabu ya magonjwa ya moyo. Akiwa na vifaa vya kisasa ambavyo vinawezesha upasuaji kwa kusaidiwa na wataalam kutoka kote duniani, Daktari Dombia anafahamu kwamba matumizi ya artificial intelligence yataboresha sana matibabu ya ugonjwa wa moyo. Mhitimu wa mafunzo ya tano ya ndani ya chuo kikuu katika masuala ya matibabu anaamini kuwa ujuzi ambao unapatikana unasogea kwa haraka sana kuelekea katika matumizi ya artificial intelligence nchini kwake. Maarifa aliyopata kutoka katika semina nyingi alizohudhuria kote duniani kuhusu swala hilo, anasema zitakuwa na matumizi makubwa sana kwake wakati utakapofika. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kuelewa ugonjwa wa moyo, Daktari Amina Jafar ni msajili mwandamizi katika kitengo cha magonjwa ya moyo cha kituo cha matibabu kwa Abuja, Nigeria. Anazungumzia ugonjwa wa moyo na athari zake barani Africa.
Generally in Africa, although
Kwa ujumla barani Africa, ingawa kuna uchache wa data, lakini kwa ujumla magonjwa ya moyo na mishipa yanachangia sehemu kubwa ya vifo au vifo katika idadi ya watu huko Africa. Hivyo inapaswa kuwa na wagonjwa 7 hadi 10 wanaolazwa hospitali katika nchi za Africa ni kutokana na magonjwa ya moyo na mishipa zaidi ya 4%. Kati ya vifo hivyo ni kutoka nchi za kipato cha chini hadi cha kati, na pia WHO inaeleza kuwa zaidi ya 38% ya vifo vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza, na magonjwa haya ni ya moyo na mishipa, au kuongezea magonjwa haya yasiyoambukiza kuna zaidi ya nusu ya vifo vya mapema. Hiyo ni kati ya umri wa miaka 30 hadi 70. Magonjwa ya moyo ni neno pana ambalo linajumuisha magonjwa mengi ya moyo, na mojawapo ya haya ni ugonjwa wa moyo unaojulikana kwa Kiingereza kama rheumatic heart disease, ambao unaathiri valvu za moyo sana barani Africa kwa sababu unahusishwa na umaskini na pia ni kawaida nchini Nigeria. Kisha magonjwa mengine ya moyo ambayo ni ya kawaida katika Africa ni pamoja na cardiomyopathy, ambayo ni ugonjwa wa misuli ya moyo ambayo pia ni kawaida, na shinikizo la damu, bila kusahau kuhusu hilo. Kuna viungo hatari vinavyoweza kurekebishwa na visivyoweza kurekebishwa vya ugonjwa wa moyo, viungo hatari vinavyoweza kubadilishwa ambavyo tunaweza kudhibiti, na hivi ni pamoja na hali kama vile kisukari, watu walio na uzito kupita kiasi, unene ambao unazidi kuwa kawaida katika jamii yetu. Kisha maisha yasiyo ya afya, Kula sukari nyingi, vyakula vingi vya mafuta na matunda na mboga kwa kiwango kidogo. Watu hawali matunda na mboga siku hizi. Halafu kuna pia suala la kutofanya mazoezi ya mwili, maisha mengi ya kukaa. Watu hukaa ndani mara nyingi, kisha huvuta sigara ambayo ni sababu kuu ya ugonjwa wa moyo na mishipa, unywaji pombe, unywaji wa baadhi ya vinywaji na shuleni, basi hali zisizoweza kurekebishwa ambazo mtu huzaliwa nazo. Umri na kuwa mbele ya kompyuta, watu wanaofanya kazi hawafanyi mazoezi na mtindo wao wa maisha wa kula kwa kawaida hutokana na vyakula vya haraka, si vyakula vilivyopikwa hivi karibuni au matunda na mboga mboga, hivyo kwamba mtindo wa maisha ni tofauti kabisa na hapo awali. Kwa hivyo shirika la uanzishaji wa mambo ya hatari limezidisha zaidi sababu za hatari zinazoweza kubadilishwa na Nigeria imefanya mengi. Nadhani bado kuna nafasi ya kuboresha, mengi zaidi yanapaswa kufanya, lakini hadi sasa ni mpango wa kitaifa wa sekta mbalimbali wa kuzuia magonjwa yasiyo ya kuambukizwa na ugonjwa wa moyo na mishipa kama sehemu ya magonjwa yasiyoambukizwa.
Je, unajua kwamba baadhi ya watu huzaliwa na mioyo yao ukiwa upande mbaya wa kifua? Dextrocardia ni hali nadra ya kuzaliwa ambapo moyo huelekea upande wa kulia wa kifua badala ya kushoto. Wataalamu wanasema mmoja kati ya kila watu 12,000 wana hali hiyo. Hii ni pamoja na Joel Konsa, mwanaume wa Ghana ambaye ameishi na hali halisi ya hali ya moyo kwa maisha yake yote. Anasimulia hali yake.
I was not feeling So I went to see doctor that's on Tema.
Sikuwa najisikia vizuri hivyo. Kwa hivyo nilikwenda kumwona daktari katika zahanati ya bandari ambayo iko kwa jamii ya Tema. Nilifikiri nilikuwa na malaria. Kwa hiyo daktari alikuwa ananichunguza tu.
I was thinking it's malaria. So the doctor was just checking me.
Je, unajua una ugonjwa wa moyo?
Do you know you have heart
Nilisema hapana. Basi nikamuuliza kuna faida au hasara gani kuhusu mahali moyo wangu ulipo?
So I asked him, what is the advantage or disadvantage about where my heart?
Akaniambia hapana, hadi sasa haoni chochote kibaya. Mapigo yake ni ya kawaida na kupumua kwako ni sawa.
And he told me, so far he doesn't see anything beat abnormal and your breathing is okay.
Kwa hivyo bado unaweza kuishi. Sikuwa na uhakika na alichokuwa akisema.
So you can still live.
Kwa hiyo nilikwenda hospitali nyingine kufahamu ikiwa kile anachosema daktari ni kweli.
And I wasn't sure what I went to another hospital.
Kwa hiyo kwanza aliweka mkono wake upande wangu wa kushoto.
The doctor is saying is so the first place is hand at my left side.
Hakuhisi chochote. Kuwekwa upande wa pili wa kulia, alisikia mapigo ya moyo.
He didn't feel anything. Place and the hand on the other side, the right side, the heartbeat.
Akasema, Joel, kesi yako ni maalum sana.
I said, this is very special.
Kwa hiyo unapaswa kufanyiwa uchunguzi wa kiafya na vitu vingine ili kuona ikiwa una athari nyingine.
You should do other things to see if there are complications around it.
Ana rafiki mzuri sana eneo la Korle Bu, ambako ni kituo kikuu cha magonjwa ya moyo.
He has a very good friend at Korle Bu, that's the main cardio.
Kwa hivyo ilielekezwa Korle Bu na nilikwenda kukutana na Daktari Serebore.
So I was referred to and I went to and he said, okay, if that's so, I want you to go and do ECG and other things.
Kisha akasema, sawa, ikiwa ni hivyo tu nataka uende kufanya ECG na mambo mengine.
The guy who was doing the ECG, I said, how does my the normal heart have to beat a second?
Yule jamaa aliyekuwa anafanya ECG, moyo unadunda vipi? Maana moyo wa kawaida inabidi upige kwa sekunde, lakini moyo wako maradufu ya kawaida.
Yours beats twice the normal.
Nikasema sijui.
I went to lie down.
Nilikwenda kujilaza.
So the lady was saying,
Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa akisema, utumbo wako, mpangilio wako.
your intestines, your arrangement. He was trying to describe or explain it to me.
Alikuwa anajaribu kunieleza kuwa wanahitaji kufanya upasuaji ili kuifunga.
And he was saying that they need to do surgery.
Akasema kuna mrija ambao oxygen inabidi ipite pale, ni kidogo hivyo inabidi nifanye upasuaji.
Close, there's a tube that the oxygen have to pass. There's a little hole there, so I have to do the surgery.
Nikasema hapana.
No, I was asking myself, why me?
Nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini mimi?
Then I realized I see myself in the hospital.
Ndipo nilipogundua nilipatwa na upweke, sikuwa na furaha kabisa kwa sababu ni kama maisha na kifo.
I wasn't not that happy because it's life and death.
Nilijaribu kujitahidi katika kazi zangu, lakini wakaniambia kitu kama hiki, ni kama maisha yako yanafikia mwisho.
Somebody that I'm trying to try for excellence in my career, and you face or you see, they tell you something like this.
Dawa ni ghali sana. Walinipa dawa ninywe ili nipate usingizi na kupumzika.
It's like your life comes to an end.
Mtu akiwa na tatizo kama hilo, usimuone mtu kama anakufa au hakuna mustakabali kwa mtu huyo ambaye watu hawajasema ana matatizo.
Medication is very expensive. So if you don't have money, medication becomes some way. My sleeping is not like the normal sleep. He gave me some medicine to take so that I can let me sleep and rest.
Usiwaone wao wanakaribia. Washawishi kukusaidia kwa vyovyote vile unavyoweza kuwasaidia.
Someone having such issue.
Dextrocardia ni hali ya nadra ambayo mtu huzaliwa nayo, ambapo moyo huelekea upande wa kulia wa kifua badala ya kushoto. Mmoja kati ya kila watu 12,000 wana dextrocardia. Kulingana na idara ya matibabu ya Johns Hopkins, dextrocardia hutokea kwa sababu moyo haukuumbika kikamilifu wakati mtoto anavyoendelea kuwa tumboni, na sababu bado hazijulikani. Kuna aina kadhaa za dextrocardia. Katika hali nyingine, viungo vingine pia viko upande wa pili wa mwili. Wataalamu wa matibabu wanasema watu wenye dextrocardia ambao hawana matatizo mengine ya kuzaliwa wanaweza kuishi maisha kamili na yenye afya. Lakini hali hiyo inaelekea kutokea na hali nyingine ambazo zinaweza kuwa na madhara makubwa kwa moyo, mapafu na viungo vingine muhimu. Moyo uliovunjika ni neno ambalo mara nyingi hutumika kuelezea maumivu ya kihisia ambayo mtu huhisi baada ya kumalizika kwa uhusiano. Lakini je, moyo uliovunjika ni hali halisi ya kiafya? Kulingana na wataalam wa kliniki ya Mayo yenye makao yake nchini Marekani, ugonjwa wa moyo uliovunjika ni ugonjwa wa moyo ambao mara nyingi husababishwa na hali zenye mkazo na hisia kali. Watu wanaopitia hali hiyo wanaweza kuhisi hisia mbalimbali ikiwa ni pamoja na huzuni, hasira, upweke, na kupona kutoka kwa moyo uliovunjika kunaweza kuwa mchakato mgumu na uchungu. Lakini kuna hatua unazoweza kuchukua ili kusaidia kupona na kusonga mbele, ikiwa ni pamoja na kujipa nafasi ya kuhuzunika, kuzunguka na marafiki, familia au mtaalam ambaye anaweza kutoa msaada wa kihisia, kutunza ustawi wako wa kimwili na kihisia kwa kushiriki katika shughuli zinazolisha mwili na akili yako, na kujipa moyo na kukubali hali ilivyo. Inaweza kuwa muhimu kwa baadhi ya watu kuendelea kikamilifu kutoka kwa uhusiano uliopita. Ugonjwa wa moyo uliovunjika kwa kawaida ni wa muda, lakini watu wengi wanaweza kuendelea kujisikia vibaya baada ya moyo kuponywa. Nchini Brazil imezindua kampeni ya umma ya chanjo dhidi ya homa ya dengu huku kukiwa na ongezeko la visa nchini kote. Kulingana na Wizara ya Afya ya nchi hiyo, Brazil imeshuhudia kesi karibu mara 5 zaidi katika wiki 5 za kwanza za mwaka huu kuliko katika kipindi kama hicho mnamo mwaka 2023. Kutoka Sao Paulo, anasimulia na Patrick Nduwimana anasoma taarifa yake.
Ikikabiliwa na mlipuko mkubwa kabisa wa homa ya dengue baada ya miongo kadhaa, Brazil imeanza mpango mkubwa wa kuwachanja wananchi dhidi ya ugonjwa huo wa kanda ya joto kupitia mfumo wake wa chanjo ya umma. Kufuatana na maafisa wa Wizara ya Afya, malengo ya Brazil mwaka huu ni kuwachanja karibu watu milioni 3. Kampeni hiyo ya chanjo ya taifa zima imeanza mwezi huu wa Februari, wakati nchi hiyo ilipoanza kushuhudia kuongezeka kwa wagonjwa. Kufuatana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, Brazil imeorodhesha zaidi ya watu 350,000 walioambukizwa na homa ya dengue katika wiki 5 za mwanzo wa mwaka 2024, ikiwa ni ongezeko la karibu mara 5 mnamo wakati huo huo mwaka jana.
Hapa nyumbani kwangu kulikuwa na wagonjwa 4. Kaka yangu aliambukizwa pamoja na rafiki yangu ambao ni majirani zangu. Katika familia yangu watu 5 waliambukizwa.
Katika mtaa huu wa wafanyakazi wa Sao Paulo, karibu wakazi wote waliambukizwa na ugonjwa huu. Maafisa wa afya wanazuru mji huu kuharibu maeneo ya mbu kuzaliana, lakini si jambo rahisi.
O país vem vivendo ondas de calor praticamente no país todo final do ano de 2023 e agora com as sequências diárias de chuva acaba, infelizmente, tendo
Nchi imekuwa ikishuhudia wimbi la joto kali tangu mwanzoni mwa mwaka 2023 na sasa hivi kutokana na mfululizo wa mvua inasababisha kuwepo kwa hali nzuri kabisa kwa mbu kuzaliana.
Kuongezeka kwa wagonjwa wa dengue sio tatizo la Brazil peke yake. Takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO zinaonyesha kwamba ugonjwa huu umeenea katika maeneo ambayo awali hawakuwa unapatikana, kama katika kanda za joto wastani duniani.
Global warming is
Jambo jingine ni kuongezeka kwa joto duniani. Kama nilivyosema, huo ni wasiwasi mkubwa wakati joto inaongezeka. Inarahisisha kuzaana na kuenea kwa mbu na kuwafanya wasambazaji thabiti wa ugonjwa huu.
Kalas anaongeza tume ya wanasayansi wa Brazil wanaokamilisha vipimo vya mwisho kuwawezesha kutengeneza chanjo yao wenyewe. Wanakadiria kwamba chanjo yao itaanza kutengenezwa ifikapo mwisho wa mwaka ujao.
So we hope to have everything
Kwa hivyo una matumaini kila kitu kitakuwa tayari mwaka wa 2025 na hapo tutaweza kuanza kutoa chanjo hiyo kwa maafisa wa afya.
and then we can start making the vaccine available to the health authority.
Wakati akiba ya chanjo ikiendelea kupungua, serikali ya Brazil kwa mwaka huu itazingatia kuwachanja watoto wenye umri wa kati ya miaka 10 hadi 14 katika miji 5400 katika majimbo yote 16 ya Brazil. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii.
Bila shaka umejifunza hatua kadhaa za kujilinda na kuimarisha afya ya mwili wako popote pale ulipo. Maisha na afya iliyo thabiti inakusaidia wewe kujitambua, kujipenda pamoja na kupata furaha ya nafsi. Kutoka studio 56 mjini Washington DC, jina langu ni Hubbah Abdi.